Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa afanya ziara baadhi ya vitengo ndani ya chuo hicho. Shirika la kijasusi la Russia lamtaja aliamuru kuuawa kwa jenerali wa jeshi nchini humo. Habari za wakati mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa Profesa Edward Hosea ameongozana na viongozi wa serikali ya wanafunzi na kufanya ziara ya kukagua maeneo chuoni hapo, ambapo amekagua eneo la mgahawa, mabweni, ofisi za walimu, redio, television pamoja na chumba cha kuchakata habari. Tuloi Martin na undani wa taarifa hii.
Ukishakuwa na master plan, you can determine jengo fulani likae wapi. It's a master plan, sio tu nafikiria kuweka jengo. Kwa naamini mpaka mwakani watatuletea a master plan. Ile sasa itatusaidia kudetermine tuendelezaje chuo. Kwa wenyewe ni wataalamu.
Naye Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Hamza Mwitumbwi, amemshukuru makamu mkuu wa chuo kwa kufanya ziara ambayo itasaidia kutatua changamoto katika vitengo mbalimbali chuoni hapo.
Ni kuangalia kwanza kupitia maeneo mbalimbali ya chuo na kuangalia changamoto zilizopo pamoja na kutafuta utatuzi wake wa kiuongozi. Niseme tu kwamba nitoe wito kwanza kwa wanafunzi wote, kwanza kulinda maeneo yetu tulionayo, lakini pia kulinda assets za chuo zilizopo.
Aidha, Naibu Waziri Mkuu Serikali ya Wanafunzi amempongeza makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa kwa kufanya ziara na kumuomba kufanya ziara mara kwa mara, kwani kitendo hicho kitasaidia kuinua taaluma ya wanafunzi na ufanisi kwa wafanyakazi chuoni hapo.
Hii ni jambo njema sana kwa sisi kama serikali ya wanafunzi because inatupunguzia majukumu, ambapo naweza kuelezea kwamba chuo inatambua majukumu yao kama chuo, na sisi serikali ya wanafunzi kuhakikisha kama kila mwanafunzi anapata haki yake.
Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa amesema amefurahishwa na ziara hizo, kwani kuwepo kwa ziara hizo kunachangia kuongeza ufanisi kwa wafanyakazi, pia inaleta tija kwa wanafunzi kujifunza vizuri.
Furahishwa na maendeleo yanayofanyika na Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, hasa kwenye upande wa kutupatia sehemu za kujisomea. Surely nimefurahishwa, imekuwa ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo. So, kwa ziara hii aliyoifanya tunamshukuru.
Tumefikia tamati ya ziara yetu fupi tukiwa Chuo Kikuu cha Iringa, na ziara hii ilikuwa inaongozwa na Profesa Edward Hosea ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa. Langu jina ni Troy Emili wa UoI Digital.
Wanafunzi wa kitengo cha utalii Chuo Kikuu cha Iringa wameendelea kutunza mazingira ikiwa ni moja ya sera ya utalii katika taaluma yao. Tuungane naye Kelvin Ayubu kwa taarifa zaidi.
Digital imezungumza na wanafunzi hao siku ya leo wakiwa wanafanya maonyesho ya utalii yaliyoambatana na shughuli mbalimbali za vitendo juu ya taaluma zao katika tasnia ya utalii kwa kufanya usafi na kutoa elimu ya utalii kwa wanafunzi wa fani nyingine Chuo Kikuu cha Iringa. Rais wa Jumuiya ya Wanafunzi Idara ya Utalii Chuo Kikuu cha Iringa, Mheshimiwa Peter Kalilameso, amesema kuwa ni muhimu kuwapa elimu wanafunzi wote juu ya uwepo wa vivutio vya utalii na kuwaasa kuwa ni muhimu kujumuika kwa pamoja katika kutembelea vivutio vya utalii vya ndani.
Sisi kama jumuiya ya utalii, lengo letu kubwa kabisa ni kutoa elimu kwa wanafunzi wengine ambao sio wa kozi au kitivo chetu cha utalii, kwa lengo la kuwapa details mbalimbali zinazohusiana na swala zima la utalii, waweze kujua vivutio vyote vya utalii vya nchi na vivutio ambavyo vipo ndani na nje ya mkoa wa Iringa.
Kwa upande wake, afisa mahusiano Jumuiya ya Utalii Charles Miraji amesema kuwa maonyesho hayo yanawapa uzoefu wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika nyanja ya utalii na kuwajengea umahiri wa kujifunza kwa vitendo.
Kwa sababu tupo na watu wa mwaka wa kwanza na hii ni wiki ya wanautalii wote, na dhumuni kubwa ni kuwakaribisha wale mwaka wa kwanza ambao wamefika na kuwaelekeza namna gani jumuiya yetu inavyoendeshwa na vitu vingine kadha wa kadha. Na tukiangalia kuna wengine wametoka advance na kuna wengine wametoka certificate na wengine wametoka vyuo mbalimbali. Ni kwamba inawezekana hajapitia zile practical za masuala ya utalii, ndio maana kuna tenti na vitu vingine. So tunawaelekeza namna gani ya kufunga tenti. Pia tutakuwa na shughuli ya kuguide miti na vitu vingine, tutazungukia na kuwaelekeza taratibu mbalimbali ambazo zinahusiana na utalii.
Na umeweza kuwasikia wanafunzi wa idara ya utalii Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia umeweza kumsikia rais wao wa jumuiya ya utalii Chuo Kikuu cha Iringa.
Wameweza kueleza na kuweza kufanya maonyesho ya utalii katika wiki hii ya tarehe 14 mpaka tarehe 20, ambapo wanafanya maonyesho ya utalii kwa lengo la kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo na kuweza kuwakaribisha pia mwaka wa kwanza. Lengo kubwa la maonyesho haya likiwa ni kuwafundisha wanafunzi hao namna ya kuweza kutunza mazingira na kuweza kujifunza kwa vitendo katika taaluma yao ya utalii. Mimi ni Kelvin Mikdadi Ayubu nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, UoI Digital.
Taarifa yake Kelvin Ayubu inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Esther Kameta.
Wafanyabiashara wa nguo mkoani Iringa wameeleza jinsi wanavyofanya biashara hiyo na kutoa hofu kwa wanunuzi wa bidhaa hiyo kuwa bei hazijapanda, bali bei za nguo ni zile zile zilizopangwa tangu mwanzo. Akizungumza na UoI Digital, mkurugenzi wa Lilian Toto Shop lililopo Miomboni stendi ya bajaji ameeleza kuwa wao kama wafanyabiashara huwa hawapandishi bei, huku akitaja kuwa nguo za watoto wa kike ndizo zenye gharama kubwa kuliko za watoto wa kiume.
Hapana, nguo za sikukuu nguo hazipande bei, ila watu tu wamesha claim kwamba msimu wa sikukuu nguo inapanda bei. Ni kitu ambacho hakipo. Yaani sisi bei ile ile ambayo tunauza mwaka jana, tunauza mwezi wa kwanza, tunauza mwezi wa pili, ndio bei hiyo hiyo. Ila watu wameshaweka tayari kwamba Christmas, mwaka mpya, Pasaka, vitu vinapanda bei. Hiyo kitu huwa haipo. Bei tunachukua hiyo hiyo, tunauza kama tumeshakadiria faida yetu ni 1,000, ni 1,000, lakini hatuwezi kupandisha nguo msimu wa sikukuu. Nguo zote za kiume na za kike zina bei tofauti, ila nguo ambayo iko bei kubwa sana ni ile nguo ya kike. Nguo ya kike ndio kidogo bei zake ziko juu.
Naye Isaac Ali ameeleza changamoto wanazokutana nazo kutoka kwa wateja pindi wanapokwenda kununua nguo dukani kwake.
Kimteja anaweza ni akaja akajaribisha kitu alafu akaondoka tu.
Ameongeza kuwa watu wengi wanapenda kukariri kwamba msimu wa sikukuu nguo hupanda bei.
Watu huwa wanakalili kusema sikukuu vitu ni vinapanda bei, lakini ni bei zake ni zile zile.
Hayo yote yalikuwa ni maoni ya wafanyabiashara wa soko kuu la Miomboni. Nikiripoti kutoka hapa Miomboni, mimi ni Esther Kameta, UoI Digital.
Asante sana Esther Kameta kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa tuungane naye Pierre Aximana katika anga la kimataifa.
Shirika la ujasusi la Russia limetangaza kwamba linajua ni nani aliyetoa amri ya kumuua Luteni Jenerali Igor Kirillov aliyekuwa mkuu wa vikosi vya kijeshi vya kulinda nyuklia, kibiolojia na kemikali. Luteni Jenerali Kirillov mwenye umri wa miaka 54 aliuawa mjini Moscow. Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, ameeleza kwamba Ukraine inatumia mbinu za kigaidi. Ameeleza hayo baada ya tukio hilo kutokea.
Кто является заказчиками, кто является.
Hivi sasa imekuwa wazi nani walio wachunguzi, nani ni waandaji wa kitendo cha kigaidi. Tunaelewa wazi adui yetu ni nani na ana uwezo gani, na hii inahalalisha tena vitendo vyetu wakati wa operesheni maalum ya kijeshi.
Na katika habari nyingine, serikali ya Marekani imeongeza misaada ya kibinadamu na maendeleo kwa wakimbizi nchini Uganda kwa asilimia 20 mwaka huu, kiasi kinachofikia dola milioni 230. Msaada huu umewafaidi wakimbizi na jamii zinazowahifadhi kote nchini humo. Shirika Joy City Refugee Services ni moja kati ya wapokeaji wakuu wa msaada huo, likitoa stadi tofauti tofauti za maisha kwa wakimbizi kama vile ushonaji, useremala, ususi na utengenezaji nywele. Ujuzi huu unawawezesha wakimbizi kujikimu kimaisha na kujiendeleza.
Hii nini hairdresser najifunza juu inisaidie sana. Unaona natoka magumu sana kwenye nakuwa vita nini, na hapa kwa kupata kazi haiko ngumu. Sasa hii itanisaidia ikuwe kama professional job yangu.
Shukrani sana Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Nikusihi endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha ya Kiswahili kwa kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Celia Kombe.
Nyumba ili iweze
Siku zote huwa na mapambo yake. Vile vile kwenye lugha ya Kiswahili tuna misamiati ambayo huifanya lugha iweze kupendeza zaidi. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu tena kwenye kipengele pendwa cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha ya Kiswahili. Na msamiati wa leo ni pepa. Je, unaelewa msamiati wa pepa una maana gani? Tuungane na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitupa ufafanuzi wa sentensi kuhusu msamiati pepa.
Nilifurahishwa na pepa alilofanyiwa na rafiki yangu.
Nilifurahi sana rafiki yangu alivyonifanyia pepa siku ya jana. Ilikuwa ni vizuri.
Mtazamaji, lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hawa walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati pepa. Pepa maana yake ni jambo zuri unalofanyiwa na mtu. Nami kabla ya kuhitimisha kipengele hichi, ningependa kukuacha na sentensi isemayo, mpenzi wangu jana alinifanyia pepa, hivyo nilifurahi sana. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Nami nakuacha na sentensi isemayo Almira amepepa baada ya kununuliwa nguo ya sikukuu na baba yake. Naam, na hiyo ndio maana halisi ya msamiati pepa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi mwanzo mpaka mwisho. Panapo majaliwa tuonane siku ya kesho. Ulikuwa nami Angel Msele. Asante na kwaheri.